Ni Bakers Dinner Gala ya Anezrita na imefanyika hapa Hyatt jijini Dar es Salaam, na kubwa zaidi umeona kuna makubwa ambayo ameyafanya kupitia Chef Tuba, huyu mpika keki maarufu duniani, na leo umeona amekutana na watu ambao wamefundishwa katika darasa la mafunzo ya keki, ambao umeona sura za watu kupitia keki, na kuunganisha moja kwa moja na Anezi ambaye anaeleza haya yote kupitia darasa lao.
Hii ni Bakers Dinner Gala. Ni event ambayo imekusanya bakers mbalimbali kutoka Tanzania, nje ya Tanzania. Tuna watu wametoka Kenya, wengine kutoka Uganda, wengine Mozambique. Kwa hiyo tuna watu kutoka sehemu mbalimbali wamekuja kwa ajili ya Bakers Dinner Gala. Na hasa tuko hapa kwa ajili ya kumkaribisha Chef Tuba ambaye ni chef ambaye ametoka Uturuki kwa ajili ya kufanya madarasa ya kutengeneza umbile la kitu ama mtu. Kwa hiyo tulikuwa naye kwa kipindi cha wiki nzima. Kwa hiyo leo kuna watu ambao wamegraduate, tumewapa zawadi kama mlivyoona na tumewapa vyeti vyao kwa kumaliza darasa international class. Hii ni international class tulifanya. Kwa hiyo wamepewa vyeti vyao international wakiwa hapa Tanzania. Kwa kuliko mtu kutumia gharama ya kwenda nje kumfata yeye, sisi tumetumia nguvu kubwa ya kumleta Chef Tuba hapa Tanzania. Darasa lilikuwa milioni 2.7 laki, darasa la siku 2, na kuna darasa lile la demo ambalo lilikuwa 650,000. Kwa hiyo ukijumlisha na kuja kwenye 3 point something. Na dina pia kiingilio ilikuwa ni 300,000. Nimeona kuna gap kubwa ya bakers baada ya kufanya cake off competition. Nakumbuka mara mwisho mlikuwepo, tulifanya cake off competition 2018 na 19. Kwa hiyo 2020 na 21 tukatumia nguvu kubwa ya kuwaelimisha Watanzania ambao waliweza kushiriki kwenye mashindano. Kwa hiyo tulitaka waji advance zaidi na wajiendeleze vipaji vyao. Kwa hiyo tukamapproach Chef Tuba ambayo ilikuwa elfu mbili na kama 19 hivi. Tulimapproach Chef Tuba. Kwa hiyo akatuambia kwa kipindi hiki kilikuwa ma COVID na nini, kwa hiyo hakuweza kuja. Kwa hiyo tunashukuru Mungu mwaka huu ameweza kufika na amewafundisha Watanzania ambao Watanzania walikuwa 14 na Mkenya mmoja katika hilo darasa. Yes. Kwa hiyo baada ya hapo tunatarajia kufanya East African Cake Off Competition. Kwa hiyo ita include Watanzania, wa Uganda, wa Rwanda, Burundi na Kenya, ambayo yatafanyika hapa labda mwezi wa 9 ama wa 10. Kwa mazungumzo nilikuwa nikizungumza na chef, amesema kwamba hivi vitu vinahitaji pia kipaji cha mtu cha mkono, kama mtu anajua kuchora ama vipi, na anahitaji mtu ambaye si mvivu, kwa sababu inachukua muda, inaweza ikachukua hadi masaa 8 ama masaa 12 kutengeneza keki moja. Kwa hiyo ni keki ambayo ina take time na ina take akili nyingi labda, ama tuseme muda mwingi kwa baker kutengeneza keki kama ile. Lakini kwa feedback yake chef amesema kwamba kwa wanafunzi wote aliowafundisha nchi mbalimbali, ameona Watanzania wako active sana na wamependelea ujio wake.